Wa ushuru wa serikali wa kila siku umepanda kutoka shilingi milioni 60 hadi bilioni 1 baada ya serikali kuhamisha malipo ya huduma zake hadi mfumo wa e-Citizen. Waziri wa Teknolojia na Mawasiliano Eliud Owalo akithibitisha ongezeko la mapato hayo amekariri serikali itaendelea kuimarisha huduma zake kwa kukumbatia teknolojia ya kisasa. Hii hapa taarifa hiyo kwa njia tendeti.
Baada ya serikali kuelekeza malipo yote kwenye mfumo wa e-Citizen, ukusanyaji wa ushuru umeimarika maradufu, huku mapato ya ushuru yanayokusanywa yakiongezeka kutoka milioni 60 hadi takriban bilioni 1 kwa siku. Waziri wa Teknolojia na Mawasiliano Eliud Owalo amepongeza uamuzi wa serikali wa kutumia mfumo wa e-Citizen kufanikisha malipo, akidokeza mfumo huo umepunguza ufisadi na ubadhirifu wa ushuru nchini.
We are already reaping some of the benefits of collaborative approaches in innovating with the adoption of technology and digital solutions in government services. That has been a remarkable improvement in transparency, service delivery, and revenue collection. Correspondingly, we have managed to enhance the amount of revenue collection from around 60 million shillings per day to, in certain instances, 900 to 1 billion shillings.
Akizungumza katika kongamano la nne la kitaifa la kidijitali mjini Naivasha, Owalo wamebaini kuwa mipango ya ujenzi wa vituo vya kidijitali 1450 katika maeneo bunge yote nchini inaendelea, huku serikali ikipiga jeki mradi hiyo wa ujenzi wa miundo msingi ya intaneti.
Setting up 1,450 digital devices, I mean digital hubs all over the country. Members of parliament are giving us the facility, the infrastructure where we are going to deploy the devices.
Gavana wa Murang'a Irungu Kang'ata vilevile amesifia teknolojia akisema kuwa imesaidia pakubwa kaunti yake kujua changamoto wanazopitia wakazi na kutafuta suluhu ya changamoto hizo, akitaja tatizo la mimba za mapema kama mojawapo ya masuala ambayo yameangaziwa kikamilifu kupitia teknolojia.
It has helped us to know other problems that exist in our county, including teenage pregnancies.
Shamila Baraza, Look Up TV.
Naam, asante sana.